Kama mlivyotambulishwa, mada yangu itakuwa ni mchango wa Sheikh Abeid Amani Karume katika ukombozi na maendeleo ya Zanzibar na Afrika kwa ujumla. Katika kuwasilisha hii mada, mimi nitakuwa nagusia baadhi ya vipengele ambavyo vinaonesha mchango wake katika harakati za ukombozi wa Zanzibar pamoja na maendeleo ya Zanzibar pamoja na Afrika kwa ujumla. Sasa kwa kwanza tuanze na falsafa za Sheikh Abeid Amani Karume katika ukombozi. Katika baadhi ya hotuba zake na nyingi zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, anazungumzia kuhusiana na ukombozi. Anasema kwamba kwa mfano, anasema kujikomboa ni hali ya mtu kuwa huru na kufanya mambo yake bila kubugudhiwa na mtu mwingine yeyote. Kwa hivi maana yake hapa ni kwamba mtu anakuwa huru kufanya harakati zake na anakuwa huru kujiamulia mambo yake, ili mradi tu havunji sheria na taratibu zilizowekwa. Lakini pia hata hizo sheria zinakuwa zimetungwa kwa uwakilishi wa yule ambaye anazitumia, yani kwa uwakilishi wa wananchi, jambo ambalo likitokea hilo, maana yake hapo kuna uhuru na huyo mtu anayefanya hivyo anakuwa amejikomboa kwa mujibu wa falsafa za Sheikh Abeid Amani Karume. Sasa moja ya mchango wa Sheikh Abeid Amani Karume katika ukombozi ni kwamba kwa mfano mwaka 1939 Mzee Karume alipoanza harakati za kuanzisha jumuiya ya mabaharia, ile ilikuwa ni katika kupigania haki za mabaharia, ambayo ni sehemu ya ukombozi, ni sehemu ya kuwafanya mabaharia wajikomboe na wawe huru na kufanya mambo yao. Kwa hiyo kuanzisha hiyo jumuiya maana yake ni katika harakati za kuwafanya watu wajikomboe. Kwa hiyo katika ukombozi kuna harakati ambazo mtu anazifanya yeye binafsi kama mtu, lakini wakati mwingine kuna namna ambayo anafanya kwa kutumia jumuiya mbalimbali, na hizo jumuiya lazima uangalie utaratibu uko namna gani wa kuzianzisha hizo jumuiya ili uzitumie sasa katika kuleta ukombozi kwa manufaa ya watu wako. Kwa hivi alianza harakati hizo za kuanzisha hiyo jumuiya, na ilipofika mwaka 1949 hiyo jumuiya ya mabaharia ikawa imesajiliwa rasmi na makao yake makuu yalikuwa ni Kisima Majongoo, na huo kimsingi ulikuwa ni mwendelezo wa Mzee Karume katika kudai haki na kupigania usawa wa raia katika ukombozi, ambayo ni falsafa ambayo ameendelea nayo hata baada ya mapinduzi, kuanzia kabla ya mapinduzi na hata baada ya mapinduzi. Hiyo ndio falsafa ambayo amekuwa akiendelea nayo kwamba anapigania haki lakini anataka usawa kwa watu wote. Jambo jingine ni kwamba Karume alikuwa ni mpigania uhuru, kwa maana ya kwamba alikuwa ni mwanamapinduzi sio tu wa Zanzibar, lakini alikuwa mwanamapinduzi wa Afrika. Na katika harakati za awali alishiriki kuanzisha jumuiya mbalimbali kama tulivyoona hapo awali ilivyokuwa ikielezwa na Mheshimiwa Mabodi kwamba alishiriki kuanzisha jumuiya mbalimbali. Mojawapo ni kwamba pamoja na kuanzisha zile klabu za mpira, lakini pia kulikuwa na jumuiya inaitwa African Dancing Club ambayo ilianzishwa 1940. Sasa hizi jumuiya ukizitazama unaona ni jumuiya, kwa mfano kama hii Dancing Club ni jumuiya ambayo unaona ni kwa ajili ya watu wanaofanya burudani, wana dance, lakini kimsingi zilikuwa ni jumuiya ambazo ndani yake kuna harakati za mapambano ya ukombozi, sio jumuiya tu kwa ajili ya burudani. Hizi jumuiya tutakuja kuona baadaye pia kwamba hata klabu hizi za mpira zilikuwa zinaanzishwa klabu za mpira, lakini ndani yake kuna harakati za ukombozi. Nitakuja kuizungumza klabu moja, ingawa si katika klabu ninazozipendelea, lakini nitakuja kuizungumza kama mfano wa klabu ambazo zilianzishwa kama sehemu ya harakati za ukombozi. Sasa pamoja na harakati hizo, lakini ilipofika Februari 5, 1957, Chama cha Afro Shirazi kilianzishwa. Sasa huu ndio wakati ambao hizo harakati za kupigania uhuru sasa zinakuwa zinarasimishwa na kwa utaratibu ule wa kuunda vyama vya kisiasa. Kwa hivi ASP ikawa imeundwa mwaka huo wa 57 na baadaye ikaendelea na mpaka ilipofikia mwaka 1964 yalipofanyika mapinduzi ya Zanzibar. Na kuanzia hapo kulikuwa na mabadiliko makubwa kwa Zanzibar, na baada ya mapinduzi hayo kulianza harakati za ukombozi, na hasa ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa kifikra na mambo mengine, ili kuleta maendeleo katika visiwa vya Zanzibar. Kwa wakati huo mambo ndio yalianza. Sasa baada ya mapinduzi tutaona kwamba jambo mojawapo ambalo lilifanya ambalo ni sehemu ya harakati hizo za ukombozi, kwa mfano ni kufanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya kuendesha mambo ya kiserikali. Hili lilifanyika na utaratibu wa kufanya hivyo ulianza mwaka 1964 mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na ilipofika Januari 1965 rasmi ikawa mambo yote ya kiserikali yanafanywa kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Maana yake Kiswahili kikawa ndio lugha rasmi ya kuendesha mambo na mipango ya serikali. Kwa maneno yake Sheikh Karume alisema kwamba hii ni serikali ya wana wa nchi na inakwenda kwa mipango ya kiwana wa nchi vile vile. Swala la pili katika ukombozi na usawa ni swala la elimu kwa watu wote na bila ubaguzi. Sasa ili kufikia malengo hayo, falsafa hiyo, mnamo tarehe 1 Julai 1964 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Abeid Amani Karume, ambaye pia alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais baada ya Muungano, ilipiga marufuku ubaguzi wa aina zote katika elimu na huduma zote za kijamii, na kwa kuanzia ilianzia na kutaifisha baadhi ya skuli ambazo zilikuwa zinakwenda kwa mwendo ambao ilionekana kwamba ni wa kibaguzi. Kwa hivi kulikuwa na skuli kama 20. Kwa hiyo kwa kuanzia serikali ilianzia na skuli 11 ambazo zilikuwa ni skuli za binafsi, kwa hivi zikataifishwa. Na kisha ilipofika tarehe 23 Septemba mwaka huo 64, Mzee Karume kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa Raha Leo Zanzibar alitangaza elimu kuwa bure kwa watu wote Zanzibar. Wakati huo huo SMZ ilipiga marufuku pia ajira kwa watoto na mambo mengine ambayo yalikuwa yanawahusu watoto, ili kutoa fursa sasa kwa watoto wengi kwenda skuli. Na baadaye ikaonekana kwamba skuli zimejaa sana na kukawa na umuhimu sasa wa kujenga skuli zingine. Kwa hivi hayo ni matunda pia tunaweza kusema ni matunda ya mapinduzi. Kwa hivi idadi ya wanafunzi ilipokuwa kubwa ikaonekana kwamba idadi ya skuli ni ndogo, kwa hivi kuna haja ya kujenga skuli nyingine. Kwa hivi kwa kuanzia serikali ikaifunga skuli ambayo ilikuwa inaitwa Betrasi, na baadhi ya wanafunzi wakahamishwa wakapelekwa katika skuli ya ufundi ya Mikunguni. Halafu ile Betrasi ikafanywa kuwa ni chuo cha ualimu. Kwa hiyo ili kupata walimu kwa wingi zaidi kwa ajili ya kwenda kusomesha katika skuli ambazo zinajengwa na zinaongezeka kwa wingi na kuna uchache wa walimu. Kwa hiyo ikaanzishwa Betrasi kwa ajili ya kuwapata walimu wengi zaidi. Betrasi ambaye baadaye ilikuja baada ya mapinduzi ilikuja kubadilishwa jina na kuwa Nkrumah. Katika mambo mengine kuna swala kwa mfano la uhuru na ukombozi wa kiuchumi kwa watu wa Zanzibar. Katika kupata hilo, Sheikh Abeid Amani Karume alianzisha Benki ya Watu wa Zanzibar. Yote hii ni kwa ajili ya kufanya huo mwendelezo wa kuwakomboa watu. Kwa hiyo mnamo Juni 1966 Kulianzishwa benki ya watu wa Zanzibar, benki ambayo ilianzishwa kwa mtaji wa milioni 16 na mpaka kufikia mwaka 1994 PBZ ilikuwa na jumla ya matawi 10 tu Zanzibar, na matawi manne yakiwa Unguja na mengine sita yalikuwa kisiwani Pemba. Na hata hivyo, kutokana na matatizo mbalimbali ya kiutendaji na kiuendeshaji, mpaka kufikia 1997 PBZ ilipunguza matawi yake hadi kufikia matawi matatu tu nchini kote. Katika mambo mengi ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyafanya katika kumwenzi Sheikh Abeid Amani Karume ni kuto kuitaifisha benki ya watu wa Zanzibar katika kipindi ambacho kulikuwa mwenendo wa kiuchumi ilikuwa ni kutaifisha hizi benki ambazo mwenendo wa kiuchumi ilikuwa ni benki zile ambazo zilikuwa za taifa kuzibinafsisha. Sasa katika kipindi hicho PBZ ilinusurika katika kubinafsishwa, kipindi ambacho benki nyingi kama tunavyojua kulikuwa na National Bank of Commerce kule Tanzania bara, kulikuwa na CRDB, zote zilikuwa ni benki zinazoendeshwa na serikali, benki za umma. Kipindi hicho benki zote hizi zilitaifishwa. Kulikuwa na benki ya nyumba pia ilitaifishwa, lakini PBZ ilisave katika kipindi hicho, ilinusurika kwenye kutaifishwa, ambayo pia ni katika kumwenzi Sheikh Abeid Amani Karume, kwa sababu benki hasa msingi wa kuanzishwa kwake ni kuleta ukombozi kwa watu wa Zanzibar, ukombozi wa kiuchumi, wapate mahali ambapo wanaweza kwenda kukopa, kupata mikopo ambayo kabla ya hapo walikuwa hawapati hizo fursa kwenye benki zingine kutokana na vigezo vilivyowekwa. Hivi sasa kwa mfano PBZ ina mtaji usiopungua shilingi bilioni 19 na kimsingi inajivunia uzoefu wa miaka isiyopungua 58 hivi sasa, na ina matawi yasiyopungua 46 kutoka 10 yaliyoanza hapo awali. Kwa ina matawi 46, ina ATM za kutosha, ina mawakala kwa mfano hawapungui 1,200. Kwa hivyo watu hawalazimiki kwenda kupanga misururu benki, ambao kimsingi ni ukombozi mwingine, kwa sababu ata save time na popote ulipo sehemu nyingi kuna wale mawakala. Swala jingine katika ukombozi ni swala la kuwagawia ardhi, hasa watu ambao walikuwa hawana ardhi kabla ya hapo. Swala hili linajulikana kama swala la eka tatu. Sasa hili lilikuwa ni katika mambo muhimu sana, mambo ya kimapinduzi, hasa hasa kwa watu wa Zanzibar ambao walikuwa hawana ardhi hapo kabla. Watu wengi waliokuwa hawamiliki ardhi walipewa ardhi kwa kugaiwa eka tatu tatu kuanzia mwezi Novemba 1965, na hizi harakati zilianzia kule Dore, na kimsingi zilianza mara tu baada ya mapinduzi mwaka 64, baada ya kuunda ofisi maalumu kwa ajili ya kushughulikia mgawanyo wa ardhi. Kwa na juhudi ya kugawa ardhi kwa watu wasiokuwa na ardhi zikaanza na zikawa zinaendelea tangu wakati huo ili kuwakomboa watu wasiokuwa na ardhi waweze kupata ardhi. Jambo jingine muhimu kijamii katika kujenga harakati za kiuchumi ni pale ambapo Sheikh Abeid Amani Karume alitaka watu wawe wanafanya harakati za kiuchumi ambazo zina heshima kwao. Kwa mfano mwezi Machi mwaka 1964 Sheikh Abeid Amani Karume alipiga marufuku wale ambao walikuwa wanaendesha magari fulani maarufu yanaitwa rickshaw. Sasa baada ya kupiga marufuku yakakusanywa yote kwa ajili ya kuchomwa. Sasa yalikusanywa yale magari yakachomwa, na wale ambao magari yao yamechukuliwa yamechomwa wakapewa fidia ya kiasi fulani cha pesa ili kuanzia maisha mapya bila kuendesha hizo rickshaw. Kwa hivi yote hiyo ni katika ukombozi, lakini kuwafanya watu wawe wanafanya kazi za kiuchumi ambazo zina heshima kwao, kwa sababu ilionekana kwamba kuendesha hizo rickshaw si jambo ambalo lina hadhi na heshima kwao.
Jambo jingine ambalo sikulitaja hapo awali ni harakati za Karume katika umajumui wa Afrika, yaani harakati za Karume katika Pan-Africanism. Historia inaonyesha wazi kuwa katika harakati zake za kupigania uhuru na maendeleo ya Zanzibar na Afrika kwa ujumla, Sheikh Abeid Amani Karume alishirikiana na wanaharakati wengine ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar katika kupigania ukombozi wa Zanzibar, lakini pia na ukombozi wa Afrika. Na alifanya hivyo kwa kuwa waliamini kwamba ni vigumu nchi yoyote ya Afrika kuwa na maendeleo wakiwa chini ya ukoloni. Kwa hivi cha msingi ni kujitawala kwanza, alafu ndio kwanza kujitafutia harakati maendeleo. Kwa hivi Sheikh Karume kama Pan-Africanist na wanaharakati wenzake waliamua kuungana katika kupigania uhuru kwanza na baadaye kuleta ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa kifikra na mambo mengine, walipotumia msemo wao maarufu wakisema let's seek political kingdom first. Sasa hiyo wakimaanisha kwamba tujikomboe kwanza kisiasa, halafu baada ya hapo ndio tuanze harakati za kuleta maendeleo. Kwa hivi hayo ni katika mambo ambayo alifanya Mzee Karume. Na katika hizo harakati za Pan-Africanism, kwa mfano mwaka 1957 Mzee Karume alikwenda nchini Ghana kuhudhuria sherehe za uhuru wa nchi hiyo, nchi ya Ghana ambayo ilipata uhuru mwaka 57. Alipata mwaliko wa Rais Kwame Nkrumah, ambaye Kwame Nkrumah alikuwa akishirikiana sana hata kabla ya mapinduzi ya Zanzibar. Walikuwa wanashirikiana sana katika harakati za ukombozi, hasa kwa mfano waliposhtakiwa members zaidi ya 100 wanachama wa ASP kwa makosa mbalimbali ambayo kimsingi iliaminika kwamba ni makosa ya kusingiziwa, makosa ya kwa lugha sasa hivi tunasema ni makosa ya kubambikiziwa. Kwame Nkrumah alileta wanasheria kwa ajili ya kusaidia kuwa mawakili kwenye kesi ile. Kwa hiyo ni katika ule ule mwendelezo wa Pan-Africanism, na pengine ndio maana hata chuo cha ualimu kilikwenda kwa jina lake, ambayo sasa hivi bado ni sehemu ya campus za SUZA, campus ya Nkrumah, kwa sababu ya ushirikiano namna hiyo, lakini yote ni katika harakati za umajumui. Baadaye mwaka 1958 Sheikh Karume alihudhuria mkutano mjini Mwanza, mkutano ambao uliasisi vuguvugu linaloitwa Vuguvugu la Kupigania Uhuru na Umajumui wa Afrika Mashariki na Kati, yani Pan African Freedom Movement for East and Central Africa, PAFMECA. Na mwaka uliofuata, mwaka 1959, Sheikh Abeid Amani Karume akawa mwenyeji wa mkutano wa jumuiya hiyo ya PAFMECA uliofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa Zanzibar, hapo Unguja. So ujumbe wa mkutano wa mwaka huo ulikuwa ni uhuru kwa nchi ambazo zilikuwa bado zinatawaliwa na muungano wa nchi huru za Afrika ndio msingi wa kuunganisha bara zima la Afrika. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa mkutano huo mwaka huo, na mkutano ulifanyika kwa mafanikio makubwa, na Mzee Karume pamoja na Mwalimu Nyerere walikuwa waumini wakubwa wa Pan-Africanism, yani umajumui wa Kiafrika, na walikuwepo kwenye huo mkutano. Sasa tuje kwenye eneo jingine. Eneo jingine ni harakati za ukombozi na kupigania uhuru kama nilivyosema awali, kwa kutumia nyanja za michezo. Tumeona kwamba Mzee Karume alikuwa kwenye ile jumuiya ya Dancing Club, lakini pia alikuwa ni mchezaji kama tulivyosikia wa soka. Lakini ninalotaka kuzungumza hapa si kujihusisha kwake kama mchezaji au kuunda timu za soka, lakini nataka kuelezea kwamba ni namna gani alitumia timu za soka kama sehemu ya kupigania uhuru na harakati za ukombozi. Sasa nitatoa mfano mmoja. Nitatoa mfano wa timu ambayo kimsingi ni sehemu ya Pan-Africanism. Timu iko Dar es Salaam na Sheikh Karume alikuwa yuko huku Unguja. Nadhani kila mtu anaifahamu timu ya Yanga, Young Africans. Nilisema hapo awali kwamba Si katika timu ninazozipenda, lakini itabidi niitaje kwa sababu ya umuhimu wake kihistoria. Kwa hivi si peke yako ambayo huijui, mimi pia siijui, lakini naitaja. Sheikh Karume alichangia katika ujenzi wa makao makuu ya timu ya Yanga. Sio kwa sababu alikuwa anaipenda Yanga, ni kwa sababu Yanga ilikuwa inatumika kama kituo cha harakati za ukombozi. Kwa na mimi naitaja si kwa sababu naipenda Yanga, kwa sababu ilitumika kama kituo cha harakati za ukombozi, lakini si kwa sababu nimeipenda sana. Ningekuwa na jambo jingine kwenye timu nyingine ningelieleza hapa katika historia, lakini bahati mbaya sina. Naambiwa alichangia pia Simba kidogo. Nadhani tuna balance mzani. Alichangia Simba kidogo. Asante sana. Okay. Sheikh Abeid Amani Karume katika michezo, tunaendelea kwenye swala la michezo, namalizia. Katika michezo baada ya mapinduzi, mara tu baada ya mapinduzi, baada ya muda mfupi likachaguliwa eneo moja katika maeneo yaliyokuwa yanaitwa Sebleni. Kwa hivyo eneo la Sebleni kukachukuliwa kama ekari 23 kwa ajili ya kupima na kujenga uwanja wa Amani. Kwa hivyo lile eneo ambalo sasa hivi tunajua kama eneo la Amani ilikuwa ni eneo la Sebleni, inajulikana kama Amani kwa sababu ya uwanja wa Amani. Kwa hivyo ukajengwa uwanja wa Amani, uwanja wa kisasa, na uwanja wa Amani kwa taarifa yenu ndio uwanja pekee wa mpira wa miguu ambao ulikuwa unawezekana kufanya mechi nyakati za usiku kwa Tanzania nzima. Hakukuwa na uwanja mwingine. Na tunajua ukarabati mkubwa uliofanyika hivi karibuni, zaidi ya shilingi bilioni 50 zimetumika kufanya ukarabati, kwa umefanywa kuwa uwanja wa kisasa zaidi. Sio kwa sababu watu wanapenda michezo tu, hapana, kwa sababu michezo ni sehemu ya ukombozi kiuchumi na kifikra. Jambo jingine nataka kuzungumza ni katika ukombozi ni mapinduzi ya Zanzibar, ambalo baada ya mapinduzi kilichofuatia ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa huu muungano sintokwenda ndani kwa sababu ya muda, lakini kimsingi ni kwamba huu muungano ni sehemu ya umajumui wa Kiafrika, ni sehemu ya Pan-Africanism, kwamba tuungane ili tukishaungana tutatoa sasa nafasi kwa watu wengi kuungana zaidi, kujikomboa na Afrika kuja kuungana na kuwa moja. Sasa katika kuhitimisha nasema hivi, mchango wa Sheikh Abeid Amani Karume katika ukombozi na maendeleo ya Afrika unajengwa na kudhihirishwa katika historia ya mapinduzi na maendeleo ya Zanzibar, sambamba na historia ya harakati za wazee wetu walioshiriki katika harakati za ukombozi wa Zanzibar, harakati za ukombozi wa Tanganyika na harakati za ukombozi wa bara la Afrika kwa ujumla. Marehemu Sheikh Abeid Amani Karume ni mwana mapinduzi kama tulivyosikia hapo awali, ni mwana mapinduzi halisi, ni mwana umajumui wa Afrika, na ili kumwenzi marehemu Sheikh Abeid Amani Karume na wapigania ukombozi wa Zanzibar, hatuna budi kuendeleza yale waliosimamia akina Sheikh Abeid Amani Karume.